Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama umgeni hapa basi nakukaribisha sana. Najua unajifunza Kiswahili, lakini je, umeshawahi kuwaza kutembelea mbuga zetu za Afrika Mashariki? Na kama bado, kwa kukusaidia kuamua leo, katika video yangu hii nitaenda kuzungumzia baadhi ya sehemu maarufu ambazo unaweza ukafanya shughuli za utalii hapa Tanzania. Twende pamoja. Kitu kinachoifanya Tanzania kuwa maarufu zaidi ni mbuga za wanyamapori, na tunazo nyingi sana hapa Tanzania, lakini kwa leo nitaenda kuzungumzia baadhi tu ya mbuga zangu pendwa zinazopatikana hapa Tanzania. Na mbuga yangu pendwa kabisa ya kwanza ni mbuga ya taifa ya Serengeti. Hii ni mbuga ambayo ni maarufu zaidi na ni kubwa zaidi hapa Tanzania, na imejipatia umaarufu mkubwa kwa kuwa na makundi makubwa ya nyumbu ya amayo kutoka Serengeti kuelekea Masai Mara, na baadaye nyumbu hao kurudi kutoka Masai Mara kuelekea Serengeti. Na mbuga yangu pendwa kabisa ya pili ni mbuga ya taifa ya Tarangire, ambapo hapa ni sehemu pekee ambapo utaona miti mikubwa ya aina tofauti tofauti kama vile miti ya mibuyu, na pia ni sehemu pekee ambapo utaona makundi makubwa ya tembo. Tena tunayo mbuga nzuri sana iitwayo Mbuga ya Taifa ya Arusha. Hii inapatikana katika mkoa wa Arusha, iko jirani kabisa na mji wa Arusha, ambapo ni sehemu pekee utamuona mnyama nyati kwa wepesi kabisa, na ni sehemu pekee ambapo utaona ndege wa kila aina ikiwemo ndege flamingo. Kwa hivyo basi, kama wewe ni mpenzi wa ndege kama mimi, mbuga ya taifa ya Arusha itakufaa sana, na unatumia siku moja tu kufanya matembezi katika mbuga ya taifa ya Arusha na unaendelea na shughuli zako. Na tena kuna mbuga yangu ambayo ni pendwa kabisa ijulikanayo kama mbuga ya taifa ya Manyara. Hii inajulikana kama mbuga ya taifa ya Manyara kwa kuwa inapatikana katika mkoa wa Manyara na imejipatia umaarufu mkubwa kwa kuwa na simba wapandao juu ya miti. Lakini pia nikukumbushe kwamba mbuga ya taifa ya Ngorongoro inapatikana hapa Tanzania na ina vivutio vya aina tofauti tofauti, ikiwemo shimo ambalo lina wanyama wa aina tofauti tofauti, ikiwemo wanyama wakubwa watano kama vile faru, nyati, simba, tembo na chui. Na hapa ni sehemu pekee ambapo utamuona mnyama faru kwa wepesi kabisa. Ila nikukumbushe kwamba tunazo mbuga nyingi sana hapa Tanzania. Tunazo mbuga zaidi ya 20 hapa Tanzania. Lakini nilizozitaja leo ni baadhi tu ya mbuga zangu pendwa ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Na vivutio viko vingi sana katika nchi ya Tanzania mbali na mbuga za wanyamapori. Kwa mfano, tunazo fukwe nzuri sana za bahari katika mji wa Zanzibar ambapo unaweza ukaja na familia mkaogelea na mkapumzika katika fukwe tulivu za bahari na baadaye mkatembelea mashamba ya viungo. Na nipende kukukumbusha kwamba mlima mrefu kuliko yote Afrika ujulikanao kama Mlima Kilimanjaro unapatikana hapa Tanzania, na utatumia siku 6 mpaka siku 10 kufika kileleni, na ni futi 19,000 kutoka usawa wa bahari. Sasa naomba nikuulize wewe mtazamaji wangu, je, umeshawahi kuwaza ama kutembelea baadhi ya vivutio vinavyopatikana Tanzania nilivyovitaja leo? Niandikie ujumbe wako hapo kwenye ukurasa wa maoni. Na kama una hadithi nzuri ya kuvutia, maoni ama ushauri wa nini nizungumzie kipindi kijacho, Niandikie ujumbe wako pia hapo kwenye ukurasa wa maoni. Na kwa heri, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tukutane kipindi kijacho katika chaneli yetu hii ya Language Crush Swahili. Tujifunze Kiswahili pamoja.